Awamu ya kwanza ya shughuli ya kuwasajili upya wafanyikazi wa serikali iliyokamilika mwezi jana imedhihirisha kuwa takriban watu 12,510 waliokuwa wakizoa mishahara kila mwezi ni hewa.
Identification will be taken through the
Zoezi hilo liling'oa nanga mwezi Septemba na kuendeshwa katika serikali za kitaifa na zile za kaunti, na sasa shoka limewaangukia waliokuwa wanajifanya wajanja.
Directed the two levels of government to stop the salaries of the 12,510 employees who have failed to show up for the exercise with immediate effect.
Zoezi hilo la kubaini wafanyikazi wa serikali lilichochewa na haja ya kupunguza kiwango cha mapato ya kitaifa kinachotumika kugharamia matumizi ya serikali. Kati ya wafanyikazi wa umma 172,000 waliotarajiwa kushiriki katika shughuli ya kusajiliwa upya kwa njia ya kielektroniki, ni wafanyikazi 160,000 waliojitokeza. Kila mfanyikazi wa umma aliyejitokeza kusajiliwa alitakiwa kusalimisha msururu wa stakabadhi, vikiwemo vyeti vya kuhitimu kimasomo, vitambulisho vya kitaifa na barua rasmi za kuajiriwa kazi.
Unaweza kusema wako ghost workers, lakini vile tunasema sasa tunawatoa kwa payroll. Tukiwatoa kwa payroll, pengine kuna mmoja ambaye atakuja aseme alikuwa mgonjwa ama alikuwa hivi. So wakati ambao tutasema kabisa kwamba hawa ni hewa vile unasema, ni wakati hii program itaisha, lakini kwa sasa tunasema watolewe kwa payroll.
Shoka pia halikuwasaza wafanyikazi wa umma walio na umri wa miaka 60 na zaidi.
Noted the existence of officers who are above 60 years, who are not on contract or state officers, and therefore have directed that they be retired in line with their terms of service.
Sasa zoezi hili la kuwatambua na kuwafurusha wafanyikazi hewa linaelekezwa kwa mashirika ya serikali na taasisi nyingine ambazo wafanyikazi wake hulipwa kutoka kwa mifuko ya walipa ushuru. Jopo lililoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana na kuongozwa na Isaac Awuondo na Abdikadir Mohamed lilibaini kuwa serikali kila mwaka hupoteza zaidi ya shilingi bilioni 2 katika mishahara na marupurupu ya wafanyikazi hewa.
Due to its complexity and need for ownership of the institutional review exercise, the process is still ongoing at both levels of government.
Hata hivyo, wakosoaji wanadai idadi ya wafanyikazi hewa 12,000 ni ndogo mno na kuwa huenda kuna baadhi waliofanikiwa kupenyeza udanganyifu wakati wa zoezi hilo la mwezi jana. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.